Na huu ndo utofauti wa kudeti na boys mrefu mweusi alafu na boys mfupi mwenye rangi ya kawaida. Kama sisi wanawake tukiwa tunatoka, mara nyingi inaweza ukawa labda unataka bebi wako akubebee mkoba. Ukimwambia boys mrefu, "Baby, nisaidie basi kubeba hii pochi," huwa wanakataa. Na mimi nawaelewa, sio kwamba wanakataa labda wanaogopa kujizalilisha. Kuna mionekano sio ya kubeba pochi. Lakini ukikutana na boys mfupi, wao huwa ni watu ambao ninayempenda hataki kuteseka. E bana, mimi nawakubali sana wanaume wafupi. Yeye anabeba mkoba na anatembea, katangulia mbele, kachomekea, hana shida. Na uhusiano unatakiwa hivyo. Kiomba hela mara nyingi waga wanatoa mara mbili tena kwa kujisahau. Sifa yao moja ni upendo. Mwanamke hataki kulia. Shughuli wanaiweza bwana. Wanajua caring. Hawaoni shida kuingia jikoni. Na hivyo ndivyo mwanaume anatakiwa kuwa. Sasa kuna hao boys warefu, analinda brand, hataki kubeba hata pochi yake, mimi mpenzi wake. Hela pia hatoi. Anajilingia muonekano wake, na ndio maana wengi hamtuoi. Yaani tunadate na nyinyi tu kwa sababu ni warefu, tunadate na nyinyi kwa sababu mna muonekano. Tukitoka hapo naenda zangu kwa boys mfupi nikaolewe. Ndoa inahitaji utulivu, inahitaji uvumilivu, inahitaji kupendwa. Hivyo tu kukumaji nyinyi.